Wa wilaya ameeleza juu ya shughuli za maendeleo. Shughuli kubwa tunaifanya na ni nzuri sana. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini tuwaunge mkono na madiwani wetu, wako hapa wengi wameshiriki, na mimi mbunge wenu nipo na ninyi. Kwa hiyo mimi nawaungeni mkono na ninyi niendeleeni kuniunga mkono ili tuweze kusonga mbele katika jitihada za maendeleo. Ahidi mara zote tumekuwa tukifanya kazi pamoja, mimi na ninyi, na nitaendelea kufanya kazi na ninyi. Na mimi niko nanyi, nimefurahi sana uwepo wenu leo hapa. Nimefurahi hamkuwa wanyonge, mmekuwa ni vijana wacheshi na wenye furaha. Mwisho kabisa tumecheza mziki mwingi hapa kuonesha namna ambavyo tumefurahia zoezi hili. Najua vijana wengi wanapenda kujumuika kwa pamoja na wanapenda kushereheka kwa pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kumalizia maneno haya ni kwamba shughuli za michezo zinaendelea na tutakuwa na Ulega Cup. Ulega Cup inaendelea kuandaliwa na najua miongoni mwenu ni wale ambao huwa wanashiriki Ulega Cup, wachezaji wa mpira. Mazoezi yaendelee, maana safari hii ubingwa atachukua mzigo wa kutosha.
Tutoke hapa wote tukiwa na kauli moja ya kwenda kuwa mabalozi wa kuhamasisha zoezi la sensa katika maeneo tunayotoka. Umuhimu wa sensa umeelezwa vizuri kwenye hivi vipeperushi, na na imani kila mtu ameweza kupata hiki kipeperushi. Lakini pia vyombo vya habari vimekuwa vikifanya kazi kubwa sana ya kueleza umuhimu wa sensa. Kwa hiyo kwenye zoezi hili la sensa, na imani mtaniunga mkono, mtamuunga mkono Mheshimiwa Rais na viongozi wote. Ninachoomba kutoka kwenu ni mambo matatu. La kwanza, kuweza kutoa ushirikiano kwa makarani wa serikali watakapopita katika maeneo yetu. Nafahamu kuna baadhi ya wanafamilia siku hiyo watakuwa na shughuli na dharura mbalimbali. Itakapojitokeza tuna dharura, tuache taarifa zetu muhimu kwa ambaye atakuwa amebaki nyumbani. Lakini jambo la tatu, tuweze kutoa ushirikiano kamilifu, maana sio ushirikiano tu, ushirikiano wa kujitosheleza wa serikali. Naomba kwa namna ambavyo nafahamu vijana hawa ambao mko hapa mmekuwa na nguvu, lakini pia mmekuwa na spirit ya kushirikiana na viongozi wa serikali. Tutoke sisi tukawe mabalozi, tukaelimishe wazazi wetu, tukaelimishe wadogo zetu, tukaelimishe majirani zetu umuhimu wa sensa, na tuwaambie wawe tayari kujitokeza na kutoa ushirikiano kwa serikali itakapofika tarehe 23 mwezi wa 8. Tunataka kuona wilaya yetu ya Mkuranga inapaa kimaendeleo. Maendeleo haya ili yasije kwa wasiwasi kutokana na idadi tuliyokuwa nayo hapa, ni lazima tuweze kupita katika zoezi la sensa vizuri, ikamilike kwa ukamilifu wake, lakini pia tuweze kutoa ushirikiano.
Tuko hapa leo tumejumuika katika tamasha hili la uzinduzi wa sensa. Limekuwa ni bonanza, ni muunganiko wa jopo mbalimbali kutoka wilaya ambazo zinapatikana katika wilaya ya Mkuranga. Tumefika hapa tumeungana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya dada yetu Khadija Nasri Ali pamoja na Mheshimiwa mbunge Abdallah Ulega pia ambaye ni naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Hamasa imekuwa kubwa na katika bonanza hii pia kulikuwa kuna semina mbalimbali imetolewa. Semina imetolewa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutufikia sisi ili sisi pia tukae mabalozi mitaani kwetu huko, tukahamasisha jamii ijue umuhimu wa sensa na wawe tayari kushiriki muda utakapowadia.
Na wahamasisha wanawake wenzangu pamoja na wamama, watoto, wanaume kwamba tuhesabiwe jamani. Sensa ni nzuri, tunapata haki zetu vizuri, tunajulikana kwenye jamii kama sisi ni wananchi. Na pia nawahamasisha vijana wenzangu pia tuwe na morali kuhamasisha ndugu zetu, babu zetu, mama zetu kwenye uchangiaji huu wa upigaji huu wa sensa. Na pia mimi kama ni mwanamke na washauri wanawake wenzangu pamoja na jamii kwa ujumla katika upigaji huu wa sensa kwamba wasifiche vijana, wasifiche wazee wenye ulemavu wala ni vijana wenye ulemavu na watoto wajitokeze kwa wingi.